Sisi twasema kuwa maulidi hayakuwa katika zama za Bwana Mtume, hayakuwa katika zama za masahaba, hayakuwa katika zama za tabiina, bali yameanza katika daula al-Fatimia. Kwa hivyo nampa mzungumzaji wa kwanza azungumze juu ya maudhui haya.
Mimi nitabainisha kuwa maulidi ni bid'a wala hayafai. Ndugu Muislamu, tukizungumzia neno maulidi ni kwamba ni mazazi, na tunayokusudia hapa ambao wenzetu wanashikilia ni sherehe ya kusherehekea kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni jambo la dini. Sherehe ya kusherehekewa kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo halikupatikana wakati wake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa na maswahaba zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wote, na vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa kwa wafuasi wa maswahaba wala wafuasi wao. Vile vile jambo hili uelewe kwamba halikufanywa na maimamu wetu watukufu ambao wamejitahidi kutubainishia sisi mambo ya dini yetu mbalimbali, wakatunga vitabu vingi, wao hawakuyafanya mambo haya, kama mfano wa Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad na Auzai na Thauri na Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na wengineo. Hao wote ambao kuanzia wakati wa Bwana Mtume mpaka karne bora tatu, miaka 300, jambo hili lilikuwa bado halijapatikana la kusherehekewa kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali ambalo nitaeleza baada ya kwamba halikupatikana ni nani alianzisha jambo hili mpaka leo likawa baadhi ya Waislamu wanalifanya na wanadai dini, na ambaye analipinga kufika hadi kwamba yeye anamtukia Bwana Mtume au kukufurishwa. Bila shaka jambo hili lilianza katika karne ya 4 baada ya kufa Mtume, karne ya 4, yani katika miaka ya 400.
Kwanza tulitafsiri hili neno maulidi ni nini, ndipo tutakapokuelewa kuwa maulidi yafaa na yametumika na maswahaba wameyasoma. Maulid ni mazazi ya Mtume Muhammad. Je, tukisema maulid wakati wa Mtume hakuwako, hakuzaliwa Mtume, maulidi hakupatikana? Ikiwa maulidi ni kuzaliwa Mtume, yashapatikana maulid. Je, maswahaba ikiwa twasema hawakusoma maulid, je, maswahaba hawakupokea riwaya hadithi za kuzaliwa Mtume Muhammad? Ikiwa sisi tumejua Mtume yaum ya ulida nabiyu yaum alithnain, tulipata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahim, alikuwa halim, alikuwa yuhibbu almasakin, alikuwa, tulipata vipi? Maulid asili yake ni kuzaliwa kwa Mtume. Sisi twasema maulidi yako, na maana ya maulidi ni mazazi ya Mtumi, na mwenyewe Mtume Muhammad ndiye alianza kusoma maulidi. Nitakwambia kwa nini. Mtumi alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu na siku ya Hamisi, alisemaje? Mimi siku hiyo nimezaliwa. Kwa sababu hii ni maulidi, neno lake ni kuelezwa mazazi yake Mtume Muhammad. Madamu yapatikana mazazi ndiko kuzaliwa Mtume. Alafu tuseme maswahaba wote wamemsifu Mtume ndani ya msikiti, nje ya msikiti, kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha, mpaka wakati mwingine Hassan bin Thabit alikimwambia Mtume, uridu an amdahaka, mimi nataka kukusifu wewe Mtume Muhammad. Na Mtume alikimpa ruksa akimsifu, na utaona ami yake Abbas alimsifu Mtume kabla ya kuzaliwa, kutoka ni nutfa mpaka kuja kuletwa, mpaka Mtume kudhihiri, mpaka akamwambia wa anta lamma ulita ashrakatil ardhu binurika, hii wadaat binurika al-ufuq. Haya ni maneno, ndio maana kwa sisi tunasema maulidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uwanja wa Arafa ilipoteremka aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, hapa maulidi alikuwa bado hajazuka, hakujulikani kitu kinaitwa sherehe ya mazazi ya Mtume ama watu kujikusanya kwa sababu ya kumsifu Mtume. Ilipoteremka hiyo aya, wanazuoni wa tafsiri wakaeleza baada ya kuteremka aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 81. Wa kabla mautihi bitisi layalin, Mtume kabla ya kufa kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Wanazuoni wasema mawasiliano ya mbingu na ardhi yakafungwa. Ilipoteremka hii aya ambayo ni ya mwisho, wattaqu yauman, ilikuwa maulidi bado pia hayajazuka bidaa mbovu hii. Al-akh hapa akasema baada ya karni ya 5, kuna na wanaosema mwisho mwisho wa karni ya 6 na mwanzo mwanzo wa karni ya 7 ambao ni miaka 500 ama miaka 600 ndio izuke bidaa hii kupitia kwa mikono ya maadui wa Uislamu huu Mashia. Mashia walipozusha ambao ni hii dola ya Fatimiyun, wakaja wakaungwa mkono na wanaojitangaza kuwa wanainusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lililoungwa mkono na Mashia. Jamani.
Hapa tumeambiwa kwamba iliteremka aya alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Naam, ni aya takatifu, ni aya ya Qur'an. Tumeambiwa aya hii imesherehewa kwamba dini ilitimia, dini ilikamilika, lakini nastaajabu ule aliyesema dini imekamilika, kisa akatutajia aya nyingine akasema ikateremka aya tena, wattaqu yauman turjauna fi Allah. Ilikuwaje kutimia dini na ikapatikana aya hii? Je, mtumi alikuwa amekamilisha nusu akakamilika tena? Mimi namwongezea, si wattaqu yauman peke yake aya hini, na idha jaa nasrullahi, wanazuoni sema ndio akhirul aya nazalat ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa dini ilikamilika, mbona kumezidishwa aya? Kisa angalia, Mtumi Muhammad baada ya kwenda Madina ashateremshiwa aya hini, mangapi yaliyofanywa? Haya, hoyo ni wakati wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo maulidi hayakuzuliwa na mashia, hayakuandwa na mashia, yameanda na maswahaba wema mbele ya Mtume Muhammad.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi yake tukufu, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua kwenye dini yetu hii, ma laysa minhu, akaleta jambo lisilokuwako katika dini, fahuwa raddun, jambo hilo Mungu hatalikubali, ataregeshwa mwenyewe.
Hapa tumeambiwa man ahadatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzua jambo ambalo kwamba si katika dini. Tueleweni lugha ya Kiarabu jamaa, ma laisa minhu, ikiwa ni minhu imeonesha kuzua katika dini iko bora liwe ni katika dini. Je, maulid sisi twamswalia Mtume Muhammad, kumswalia Mtume si dini? Sisi twaianda kwa kusoma Qur'an, tukianda kusoma maulid, je, kusoma Qur'ani si katika dini? Sisi twalishana chakula kwenye maulid, je, kulishana chakula si amri ya Mtume? Wa at'imu ta'ama.
Vile vile Ibn Umar asema kullu bid'atin dalala, bid'a yote ni upotevu. Wa in raaha nnasu hasana, hata kama wenzetu wataona ni mzuri, lakini hiyo itakuwa ni mbaya, itakuwa ni upotevu.
Tumeambiwa kullu bid'atin dalala. Hii neno ni zuri sana, kila bid'a ni potevu. Mimi namaliza kwa namna hii, ndugu zangu, dini ya Kiislamu yalikuwa mswahafu haukuandikwa ukaandikwa, mswahafu walikuwa hukukusanywa wale pamoja ukakusanywa, mswahafu ilikuwa hauna shada, hauna mada, hauna nasba, zikatiwa hizi. Mswahafu leo shikeni mswahafu uangalie, una wakfu lazim, wakfu mamnuu, hizi zote zimewekwa. Je, ikiwa ni bida, mbona tusiondoshe kwenye Qur'ani kwanza tukaukataa mswahafu kama hunu? Kwa nini tumeuzulia kwenye Qur'ani? Kisa hizi hadithi, mustalahul hadith, hadithu sahihi, hasan li dhati, hasan li ghairihi, dhaifu, muannan, mudalli, hizi zilikuwako kwa Mtume, mbona tumezitia katika dini na twazitumia? Hii musabaka wa Qur'ani ulikuwako kwa Mtume.
Pointi nyingine ni kwamba ndugu Muislamu, unapoitakidi kwamba sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo katika dini, ujue wewe unamaanisha kwamba kumtuhumu, wewe unamshuku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kazi yake, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza mambo fulani katika kufikisha ujumbe wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza mambo fulani kwenye kunasihi umati wake. Utakuwa unaamini kwamba Mtume alikhini uaminifu wake, amana aliopewa kutuletea kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakubalighisha sawa sawa. Na kuna mambo ambayo ni ya dini, Bwana Mtume alikufa alisahau kutuambia, wakaja watu katika daula ya Fatimia wakatuambia hili ni la dini. Utakuwa wewe unamaanisha hivyo, Muislamu unaidai kwamba maulidi ni katika jambo la dini ambalo mtu akiliacha kwa ni makosa.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuka jambo hili, kila mwenye akili hufahamu ya kwamba ni jambo limezuka nje ya Qur'ani. Kitu ikiwa kimezuka nje ya Qur'ani, hata kuichomoa na kuikamua kutaka kutoa aya za Qur'ani huwa ni kujibidiisha kutaka kumbandika Mwenyezi Mungu urongo na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Man sanna fil islam sunnatan hasanatan, mwenye kuzua katika Uislamu mwendo mwema. Sikia hadithi ya Mtume Muhammad, mwenye kuzua, kuweka. Maanake ukisikia kuzua ni kuweka, madamu haikufanyika kwa mtumi ni kwa, lau Mtume Muhammad ashaweka ashakamilisha hataki tena kitu, kwa nini atuambie mwenye kuweka mwendo mzuri? Je, ukiweka huwa watokana na wewe, watokana na mtumi? Watokana na wewe. Ama ukiwa ni mzuri utapata malipo yako wewe na malipo yale yenye kufanya bila kupunguziwa ule katika thawabu zao, na ukizua maovu utapata madhambi ya wale yenye kufanya pasina kupunguziwa. Hii ni dalili wazi kuonesha kwamba kumezuliwa na kumewekwa katika Uislamu mambo ambayo ya wakati wa Mtume Muhammad. Nikamilishe kwa sababu ya ndugu zangu pia wapate kuzungumza.
Asli ya dini ya Uislamu huwa al-ittiba'u la al-ibtida. Huu Uislamu asli yake ni kufuata, sio kuzusha. Hakuna aya hata moja katika Qur'ani ilosema ibtadi'u, zusheni, lakini katika Qur'ani mzima tuambiwa ittabi'u, fuateni. Mwenyezi Mungu asema fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya, mwenye kufuata, hakusema mwenye kuzusha. Kwa hivyo kinachotakika kukaana kwa Muislamu ikiwa anataka uongofu ni aufuate uongofu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa afuate, hakuambiwa azushe. Mtume, wacha mtu mwingine. Mwenyezi Mungu anamwambia wattabi' ma yuha ilaika, fuata yale niliyokuletea wahi wewe. Fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim, shikamana na yale niliyokupatia wahi wewe, ndiyo utakuwa katika njia ya sawa. Kwa hivyo asli ni kufuata. Maulidi ni kitu kigeni, hakipo katika dini kabisa, kuanzia uanze kama ulivyoelezwa Uislamu na mpaka kufikia leo.
Tunataka hii Idi, sherehe ya kujikusanya kwa mazazi ya Mtume, hadithi iloswihi kuhusu hili jambo. Wabillahi tawfik. Kama imebaki hata dakika 5 tumewapa sadaka.
Mimi nataka kurudi yule aliyesema ya kuwa maulidi hayana asli katika dini. Huyu aliyezungumza neno hili la kuwa maulid hayana asli katika dini, yani sijui tumweke kwenye mizani gani. Hawakutupa hadithi, hawakutupa aya, hawakutupa hata kauli ya mwanachuoni. Yote yaliyozungumzwa maneno kutoka kwenye akili tu. Mimi nawapeleka moja kwa moja kwanza kwenye Qur'ani tukufu kuonyesha kwamba maulid yana asli katika dini, na neno maulid ni mazazi, na yale yanayofanyika tunaofanya sisi ni ihtifal bi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, twakusanyikana kwa kufurahika na mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani wa kwanza alianza kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Huyu ndiye wa kwanza aliyesoma maulidi, Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam ndiye wa kwanza aliyemfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kudhihiri kwenye ulimwengu. Na sisi twafurahika kwa Mtume kudhihiri kwenye ulimwengu akitoa bishara. Na neno bishara, tumesoma lugha ya Kiarabu, nenda katika kamusi ya Kiarabu angalia neno bishara maana yake nini? Mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Nenda katika kamusi ya Kiarabu uangalie bishara ni nini. Bishara Ni habari njema ya furaha. Nabii Isa atoa habari njema ya furaha akiwaambia Waisraeli kuhusu habari ya Mtume Muhammad. Aya ya pili, tumeamrishwa sisi tumfurahikie Mtume. Hii ni amri haswa. Katika sura Yunus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie hao umma wako, bifadlillahi, kwa fadhila alizowafadhilisha Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu, ndio fadhila tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubwa, wa birahmatihi, na rehma waliopewa hao Waislamu ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda katika tafsir ya Ad-Durr al-Manthur umwangalie al-Imam Suyuti amesema ya kwamba rehma ambayo tuliorehemeshwa sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akitoa ushahidi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe kama unapinga upinge kwa aya na hadithi, usipinge kwa akili yako. Wama arsalnaka, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad illa rahmatan lil alamina, isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Sisi tuifurahikia rehema hii. Wewe kama unakasirika kwa sisi kuifurahikia rehema hii, hiyo yako tuonyeshe tuifurahikie gani unayotaka utuambie.
Ikiwa maulidi yana tembe ya ibada, sisi tuna vitabu chungu mzima vya fikhi. Tuangalieni fikhi ya Shafi kuanzia Risala Jamia, twende Safina Tunajah, sijui Ad-Durarul Bahia, sijui Fathul Muin, Al-Mughni, Ummu Risala. Tuangalie vitabu vyote vya Shafi. Tuna milango babul istinjai wal istijmar katika vitabu vya fikhi. Mbona hatuna babu ihtifalu bil maulidi nabawi? Ikiwa mtu atamletea kitabu cha fikhi kilotaja babu ihtifalu bil maulidi nabawi, tungekuwa tuna sababu ya kufungamanisha maulidi na ibada. Lakini kwa kuwa vitabu elimu yetu ya fikhi yote kuanzia alosoma darasa la kwanza hajawahi kusoma kitabu chochote cha fikhi chenye mlango huu.
Amezungumza ya kwamba anataka apewe katika kitabu cha fiqhi, pamoja na kwamba wao hawakutoa dalili yoyote, wamesema watakawatajiwe kwenye kitabu cha fiqhi ni mlango gani wa maulidi na ni mwanachuoni gani aliyozungumza kuhusu maulidi. Mimi siwapeleke kwenye fiqhi, nitawapeleka katika kitabu kikubwa kinachotumiwa sana na wao wapinzani wetu, Iqtidau Siratul Mustaqim cha Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika Iqtidau Siratul Mustaqim, na kama mtu anacho afungue page 266. Kama mtu anacho afungue, asema wakadhalika ma yahduthuhu baadhi nnasi imma mudahatu linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatu linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu. Wallahi, Ibn Taymiyyah huyo, wallahi wallahi, qad harfu tahqiq, ikiwa tumesoma nahwu, qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad. Ibn Taymiyyah asema wale ambao kwamba walioweka sherehe hii ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kudhihirisha, spika amekwama, tengeza tengeza takao tusikie, kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yao na mapenzi yao kwa mtume wao. Huyu Ibn Taymiyyah hapa asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu. Ibn Taymiyyah na hao mashekhe walioko hapa waliozungumza maneno kwenye akili zao hawakutoa dalili hata moja. Na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah tunayemfahamu na tunayemjua, yupi tumfuate? Asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo walioifanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Iktidau siratul mustaqim ni hii, japokuwa amenukuu katika vijikaratasi, lakini al-akhi katika kuisoma amesoma wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nnas imma mudahatu linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatun linnabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman. Kisha akasema waqad yuthibuhum. Kisha ndugu yetu akasema nafikiri hawa watu pengine hawaelewi na hao ambaye Muhammad Sheikh amekurubia amesema kwa waqad yuthibuhum, akasema na hii ni qad litahqiq, na qad ikiingia katika fi'l mudari yufidu taklil. Waqad yuthibuhum, tena sikiliza Ibn Taymiyyah usimbandike iktidhaa hii, waqad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad. La kusikitisha ameondosha la ala albid'i, si katika huu uzushi wa kujikusanya. Hapa Ibn Taymiyyah amefanya insaf ya kwamba wale maskini kwa ujinga kwa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kwa mazazi kwa ujinga, basi Ibn Taymiyyah akafanya insaf, Mwenyezi Mungu kad yuthibu, huenda akawapa thawabu, lakini akasema si kwa hii bid'a, hii si kwa hii bid'a. Hukuitaja, si kwa maana hukuruka, umeiweka kando kwa sababu hapa ndipo panaporudi kila kitu. Iktidhaa ndio hii, we umenuku katika vikaratasi.
Kwanza kabisa al-akh ndugu yangu aliposema katika Iqtidau Siratul Mustaqim Huwa sikuimaliza, mwisho nimeacha katika la ala albid'a. Nilipofikia katika wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad nilikomea, sikumaliza la ala albid'a. Yeye kwa kujiona ajua sana lugha akafikiria kwamba kifungu hiki chaonyesha kwamba maulidi bid'a, kwa hiyo mimi nimeacha la ala albid'a, yani maulidi bid'a. Namwambia la ni nafi, hii akanusha la ala albid'a. Ibn Taymiyyah asema si katika bid'a, la ala albid'a, si katika bid'a. Rudia tena uangalie vizuri, uhakikishe na lugha, rudi tena ukaangalie vizuri.
Al-akh amestaajabu sana kusema naam, naam. Akasema sijui kwamba imetupiga chenga kwenye la ala albid'i. Sikiliza hichi kifungu cha mbele aliposema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad la ala albid'i. Ndugu akasema ustadhi hapa alifikiri kwamba kuwa la ala albid'i nkuzusha katika maulidi. Sikilizeni Ibn Taymiyyah, ma ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam aida, mbele
Man ittakhadha la ala albid'a,
la ala albid'i, si juu ya kufanya uzushi, hawalipwi juu ya uzushi.
hawalipi kwa uzushi. Naam,
Mwafahamu uzushi gani? Ni mbele akasema min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida. Iktidha yenu mumeitoa wapi? Hii mbele kwa huko kuyafanya maulidi ya mtume ni sherehe, ndio hiyo bid'a aliyoitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
huko kuyafanya maulidi ndio
Aya, sikiza baba, sikiza iqtidau siratul mustaqim. Wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nas, vile vile yale wanaoyazusha kama mlivyosema baadhi ya watu, imma mudahatu linaswara fi miladi Isa, ima kusherehekea mazazi ya mtume kama vile wanaswara walivyomsherehekea Nabii Isa kwa kuzaliwa, fi miladi Isa, kwa kuzaliwa Isa alayhi salam, wa imma mahabbata linnabii sallallahu alayhi wasallam, ima iwe hawa watu wanafanya hayo maulidi kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu, na kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa. Wallahi kad yuthibuhum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, juu ya haya mapenzi ya kumpenda Mtume, wal ijtihad, na huku kujitahidi, la ala albid'i, si katika uzushi uliokusudiwa ambao mnaozungumza nyinyi, uzushi wa dhambi. Tuendelee nini? Kwa sababu gani? Min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, kwa sababu wao wanaosoma maulidi wameyafanya yale maulidi ni furaha ya kumfurahikia Mtume, kwa hiyo si bidaa, alivyosema Iqtidau Sirat Mustaqim, ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kama unampinga mpinge Ibn Taymiyyah.
Maudhui yetu ni kuhusu kauli ya Ibn Taymiyyah alivyosingiziwa uongo kwamba amesema, na yote yakaja kwa sababu waliokuwa wakisoma hawataki kukamilisha yale maneno. Lakini tuache kwamba lugha imetofautiana, mtu kuielewa lugha. Sikilizeni haya maneno mpaka mwisho, kila mwenye akili atajua ukweli uko wapi. Asema iliposomewa maneno haya kwamba wakadhalika ma yahduthu ba'dhu nasi, yale wanaozusha baadhi ya watu kulingana na mambo ambayo yanafanana na Wakristo katika sherehe ya kuzaliwa kwa Isa, au ikiwa ni kwa ajili ya kumpenda mtume na kumtukuza, huenda wakalipa thawabu kutokana na mahaba yao kwa mtume na jitihadi yao. La ala albid'a, si kwa ajili ya ule uzushi wanaofanya. Min itikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam idan, kwa kule kufanya mazazi ya mtume ni sherehe, ni idi, ni sikukuu. Ma ikhtilafi nasi fi maulidihi, Ibn Taymiyyah anasema pamoja kuwa hiyo siku pia ya kuzaliwa mtume watu wametofautiana, kila mtu ametoa tarehe yake, kwa hivyo haina ukweli. Fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, jambo hili la maulidi, sherehe ya maulidi, Ibn Taymiyyah asema lam yaf'alhu salafu, hakufanya yoyote katika salaf saleh waliotangulia. Ma qiyami almuqtada lahu, pamoja kuwa kulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa nini? Walahu wa adamu almani' minhu, na kwamba hakuna kizuizi kiliwafanya wao wasisome maulidi, kwa sababu mapenzi walikuwa nao na vifaa vya kusomea na mashairi walikuwa nao. Lakini anasema lau kana khairan, lau ilikuwa ni kheri wangefanya. Walau kana hadha khaira mahdha, lau ingekuwa huko kufanya sherehe ya maulidi ni kheri iliyotukufu, au rajihan lakana salafu salih radiyallahu anhu ahaqu bihi minna, wangekuwa salafu saleh radhi za Mwenyezi Mungu, yani ni haki kufanya hivyo kuliko sisi. Fa innahum kanu ashaddu mahabbatan li rasulillah, walikuwa mapenzi yao kwa mtume ni makubwa, wa ta'dhiman lahu minna, na wakimtukuza mtume zaidi kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahras, na wao katika mambo ya kheri walikuwa na pupa zaidi. Sasa maneno haya yatosha kwamba Ibn Taymiyyah apinga kwamba huu ni uzushi.
Narudi urongo na uzushi ambao amezuliwa Ibn Taymiyyah, na kisha lugha pia hawa katika kusoma wamekosea. Asema wakadhalika ma yahduthuhu, hii ni yuhdithu kwa sababu ni fi'li imetokana na ahdatha. Siku zote nyuma tuambia man ahdatha fi amrina hadha, man ahdatha, ahdatha mudhari yake itakuwa ni yuhdithu.
Yuhdithu si yahduthu. Alafu kosa lingine amesema lakana salaf radhiallahu anhum ahaqu bihi, si ahaqu, ni ahaqa. Rudi ukasome tena uangalie vizuri. Kisha Ibn Taymiyyah huyu huyu ameyafasiri maneno haya akasema, sikizeni maneno ya Ibn Taymiyyah alipofasiri, asema fata'dhimu almaulida, basi kuyaadhimisha haya maulidi, watikhadhuhu musiman, na kuyachukua kuyafanya ni musim, kad yafaluhu baadhi nasi, hakika wanafanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajrun adhimun, na inakuwa katika kuyafanya hayo wana malipo makubwa. Ibn Taymiyyah asema ajrun adhimun lihusni qasdihi, kwa ajili ya ule uzuri wa kukusudia kwao, wa ta'dhimuhu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo kumsingizia Ibn Taymiyyah kwamba hakusema haya, hayo ni urongo. Kitabu ni hiki na Ibn Taymiyyah amesema hivi, na mkisoma lugha mchunge nahu. Hapa ninakomea.
Kuhusu maneno ya Ibn Taymiyyah hapa tunaona wazi Ibn Taymiyyah hapa amesema kwamba maulidi wenye kufanya watapata thawabu, kisha nyinyi mwasema Ibn Taymiyyah ameyapinga maulidi. Sasa hatuelewi hapa, kwani amefanya tanakudhi yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah katika kitabu chake? Huku matuambia Ibn Taymiyyah asema maswahaba hawakufanya, huku Ibn Taymiyyah mwenyewe asema fatadhimu almaulid wa ittikhadhu mawsiman qad yaf'alu ba'd an-nas wa yakunu lahu fi ajrun adhim, mtu atapata ujira kubwa, kisha atakuwaje aseme hafai, hayamo, ni hivyo? La, hapa hii nasi ya Ibn Taymiyyah iko wazi, haipingiki wala hamwezi kuipinga mpaka kesho asubuhi hapa.
Al-Akh Muhammad Sheikh, mazazi ya Nabii Allahi Isa kumsomea nani? Kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala langu ni hili linalofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwetu sisi kwa kuzaliwa ama ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa?
Amesema sisi tumfurahikia mtume, yatakana tumfurahikia kwa kutumilizwa, sio kwa kuzaliwa. La ilaha illallah. Na tumesema kwa nini tumeitoa ile aya ya Nabii Isa kwamba alitoa bishara ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, kwa hiyo akafurahikia. Kwa hiyo asema kwamba sisi tumelazimika kumfurahikia kwa kutumilizwa, si kufurahikia kwa kuzaliwa. Angalia Muislamu asema maneno haya. Kwa hiyo nawaambia hivi, Mwenyezi Mungu asema wa mubashiran bi rasulin, amemtaja rasul aliowaletea Mwenyezi Mungu yachukueni, wa ma nahakum anhu fantahu, na aliyowakataza yaacheni, aliyowakataza yaacheni. Kwa hiyo hatukupata katazo mpaka sasa hii muhadhara umekwisha.
Ndugu yangu Muhammad Sheikh alisema kwamba wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum, akasema wapi alikataza, wapi amekataza, akakariri sana. Sasa tunataka kujua wapi ameamrisha.
Ukimuuliza mtu yoyote maulidi nini, utakwambia Waislamu wanakusanyika wanamswalia nani? Mtumi. Haya yamo, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Hilo ndio lituambia, na tunapoambia sallu, mswalieni, na ndipo tunaanza maulidi kama ilivyoelezwa kwa Qur'ani. Kwa kumswalia mwanzo wa maulidi utasikia ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim. Ndio sallu alayhi, ndio tunaitumia. Na tunapokuja wasallimu taslima, tunaposimama assalamu alaik, assalamu alaika ya Rasulullah, assalatu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Haya ndiyo tunayoyafanya.
Mimi aya yangu ambayo naitegemea, Mtume ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa, kwa kuwa Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tupeni dalili ya kwamba mtume kutumilizwa sisi ni rehma kwa kuzaliwa, si kwa kutumilizwa. Moja. Mbili, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma. Unaona rahma hii ya mtume kwa kutumilizwa, si kwa kuzaliwa. Tupeni dalili ya kuwa ni rehma kwa kuzaliwa. Hadithi nyingine ni hii inasema wa innama ba'athani rahmatan lilalamin.
Ningemtuma ende akasome Muhammadur Rasulullah, kitabu cha Muhammadur Ridha, amwangalie Abbas ibn Abi Talib. Mtume alipozaliwa ni mtoto mdogo, alimbeba Mtume Maka kuna chaka, akasema mtoto huyu ana baraka, mtoto huyu ana baraka. Wa abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama.
Ismat al-Aramili yamo katika vitabu yameelezwa. Huyu ammi yake Mtume aliketi mbele ya Mtume, akaanza Mtume kumsifu Mtume, wewe kabla ya kuumbwa Adamu ulikuwa kadhaa. Mtume amsikiza. Kisha akaja Adamu kawa kadhaa, akamsikiza Mtume. Akaja Nabii Allah Nuhu kawa kadhaa, akaja Nabii Allah, Mtume amsikiza. Mtume anamfanya nini? Anamsikiza mpaka anamwambia wa anta lamma wulidta ashrakat al-ardu wadaat binurika al-ufuku, siku ulipozaliwa Mtume ardhi yote iliingia mwangaza. Na Mtume anamsikiza, hakumwambia nyamaza.
Kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kufasiri kwamba hiyo ni kusoma maulidi, huu ni uongo ulio wazi, kwa sababu aya hii aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaika. Iliposhuka aya hii masahaba alimwambia, tunajua namna ya kukupa salamu, je, tukuswalie vipi? Ilikuwa ni haki Mtume aambia kusanyikeni msome maulidi, lakini hakuambia hivyo, aliwaambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mkitufasiria kwamba aya hii maana yake ni kusoma maulidi, ingekuwa basi masahaba ndio wangeisoma, manake ndio walisomewa aya hii na Mtume. Na aya hii kumbuka, mwanzo imesema inna Allaha wa malaikatahu, ina maana ikiwa maana yake ni kusoma maulidi ni malaika na Mungu pia wapiga matari mbinguni. Wacheni maneno hayo.
Na mwingine asema sijui inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoketi katika maulidi huwa twafanya nini? Twafanya nini? Na Mtume aliwajibu wale masahaba wafanye nini? Wamswalie. Sasa na swala za Mtume zimekuja kwa matamshi mangapi? Hii ni as-salatu ala nabii, ziko karibu lahji 100. Nendo fungua vitabu Fadail Shamail Nabii sallallahu alaihi wasallam, fungua kama unayo Sahih Bukhari hapa.
Kumalizia shekhe kwa wakati, kwanza hiyo hadithi mlioitaja nyinyi ni dhaifu, kisa Thuwaiba ni dhaifu. Hii kisa liannaha mursala katika aksam, na mursala tunajua almursal min aksami dhaifi. Imamu Muslim amesema fi muqaddimati sahihi juzu ya kwanza safha ya 90 amesema walmursal fi qawlina wa qawli ahli alilmi bilhadithi min aksami dhaifi walmursal fi ahli qawlina wa qawli ahli alilmi bil akhbari laysa bihujja. وقال الإمام النووي هو المعروف من مذاهب المحدثين. وقال العراقي في ألفية ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط بالإسناد وصاحب التمهيد. Kwa hivyo wote hao wameeleza kwamba hadithi hii ni dhaifu. Sasa huwezi kupenda vitani ukachukua gongo lilioliwa na mchwa. Njoni na magongo ya kisawasawa, leteni hadithi sahihi, wacha kuletea uchafu wa mapipani.
Hadithi ile ambayo kwamba wanasema kwamba hadithi ile ni mursal, ni mursal, wao namna watapokuwa wapokea hadithi hawamshindi Imam Bukhari. Wangetusomea Imamu Bukhari mwenyewe amesema ni mursal. Imamu Bukhari mwenyewe asema kitabu changu hiki sikuweka ila hadithi sahihi. Wao wamehifadhi hadithi ngapi ya kumkosoa Imam Bukhari? Ila Alghuluu fi dini ni kitabu alichoandika wao. Mtu akiandika chake atatatia atakacho. Alghuluu fi dini yote ni mambo ambayo kwamba wayataka wao, shafahamu yote walioandika wao. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kueleza kipande hichi mpaka magharibi takwenda, sisi tunataka kitu kimoja tu, watu waambie Qur'ani imekataza, hadithi imekataza. Ukifanya hili kama alivyosema, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kurama matwara, na ikiwa hawana waseme hatuna, mambo yatakuwa very simple.
Tunaposema kitu ni dini, ni kwamba kitu kinachotarajiwa kupatikana thawabu, kwamba mnafanya maulidi mkitaraji mnapata thawabu kwa kule kusoma, kuifanya ile ihtifali bil maulid. Sisi tunasema kwamba madamu hayakufundishwa na Mtume wala makhalifa manne, bali ni kitu kimezushwa, hakina thawabu ndani yake, ndilo tunalokusudia. Bali si maneno yetu peke yetu, ndivyo wanavyosema wanavyoona.
Fatadhimul kusherekea. Ibn Taymiyyah huyo, Ibn Taymiyyah huyo Ameanza akasema kusherekea maulidi, ha? Watikhadhuhu musiman, na kufanya ni sherekea ya mwaka, kila mwaka kusherekea. Kad yafalu baadhu nnasi, hufanya baadhi ya watu mambo kama hayo. Wayakunu lahu fihi ajrun adhimu, watapata na thawabu nyingi.
Al-aslu fil ashyai al-ibaha. Namwambia ndugu yangu, ikiwa chakula ni kidogo mwachie naye mwenzako, usibandike mkono. Hiyo haijakamilika hapo kaida. Wasema wal aslu fil ibadati at-tahrimi, asli katika vitu. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizqi, katika vitu vyote ni halali, ila ije dalili ya kukwambia hii ni haramu. Lakini katika ibada, al-aslu fil ibada ni ibada ni tauqifia, ni kwamba ibada zote huwezi kusema kitu ni ibada mpaka ije aya itakwambia kwamba hii ni nini, ni ibada. Ndio Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume kila mara waambie kul hatu burhanakum in kuntum, ikiwa hizi ni ibada kweli.
Al-aslu fil ashyai alibaha, asli katika kila kitu ni kuhalalisha. Tukajibiwa kwamba la, kuna al-aslu fil ashyai fil ibadati at-tahrim, asli katika ibada ni uharamu. Kisha tukatolewa na dalili ya aya, kul man harrama zinata Allahi, nani aloharamisha pambo la Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana kwamba kile kitu ni halali, wafanya nini? Man harrama, nani amekupa ruhusa ya kusema hii ni haramu? Maneno vizuri hiyo dalili aliyotutolea, kul man harrama zinata Allahi, nani aloharamisha? Ilikuwa yatakana kul man ahalla, nani alohalalisha? Sasa wao wanaoharamisha ndio wamwambie Mungu, sisi tumeharamisha kwa sababu fulani. Sisi hatukuharamisha maulidi, sisi tunasema yafaa.
Sisi hii kusema kwamba ni bid'a, tulete aya kwamba maulidi hayafai. Jamani, nitakuzungumza nanyi wenye kuuliza maswali. Hivi sasa tuende supermarket tununue mzigo. Wewe uingie supermarket ununue, utoke na paper bag. Mimi sinunue kitu. Yule watchman atamuuliza risiti nani? Aliyenunua ama ambaye aliyebeba au asiyekubeba? Bila shaka atamuuliza aliyebeba. Sasa haya maulidi sisi twaitakidi hayako kwenye dini, kitu ambacho si dini, dalili hiyo iweko hapo. Lakini dalili ni wale wanaosema kwamba ni dini, walete aya kuonyesha kwamba ihtafilu bimaulidi nabii, sio sisi.
Na twasema hivi, wakati nitakapokwenda kule kule supermarket nikinunua biskuti, mimi nitaanza kula ile biskuti, najua ni halali. Wewe utakayekuja uniambia ni haramu, nieleze, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ni halali. Sasa wewe utakamwambia mtu ni haramu, man harama, ni nani alioharamisha? Mwambie ni haramu.
Sijui kabisa kwamba maulidi yana asli katika kitabu wala sunna, wala hakuna yeyote katika wanavyoni wa umma waliotangulia kwamba waliweza kuyaeleza haya maulidi, na wao ndio ambao viongozi wetu katika dini walioshikamana na athari za wale waliotangulia, bali ni uzushi waliouzusha wale albatalun, wale wavivu, kwa ajili ya shahwa za nafsi zao na kutosheka na mlo pilau nyingi. Sasa hii ndio tunachokusudia tukisema si katika dini, ni kwamba ni jambo halina thawabu ndani yake, kwa sababu halikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala wale aliotuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidun. Na kama lilikuwa ni jambo lina athari ya wema, hawangeacha kulifanya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Nuridu dalila. Mtume ameeleza kila kitu, alyawma akmaltu lakum dinakum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na satellite ambayo ilikuwa ikiangalia mpaka mwisho wa dunia. Tusione mtume amekufa, mambo mengine mtume ameeleza yatokea sasa. Satellite yake ilikuwa yajua kitu gani ambacho kwamba itakuja baadaye, na yale mabaya yote alieleza. Je, haya maulidi hakuyaona? Hakuweza kuyaona. Ikiwa mtume hakuweza kuyaona, Mungu hakuyajua kwamba watu watakuja kusoma maulidi.
Na niko pale pale fikhi yetu ya Shafi Kuanzia risala mpaka Minhaji hatujauona mlango babu ihtifalu bil maulidi nabawi. Kwa nini upatikane mlango wal istinja wal istijmari wasiwaki, isipatikane babu ihtifali bil maulidi nabawi? Ni kwamba mambo haya hayahusiki na ibada. Salamu.
Na hapa Sheikh Hassan mara nyingi atuambia hapa, yeye ataka seira, ataka maulidi katika fiqh. Na staajabu hali watoto wa kwetu, hata watu wa darasa fasulu thalithi ajua maulidi hupatikana katika vitabu vya sera, si katika fiqh. Ama jamaa tujui maulidi ni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamaili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hupatikana katika vitabu vya sera. Ukitaka tukutolee katika fiqh ni kama ambao kwamba atakatutoa asali katika titi la ng'ombe, haiwezekani.
Huyu bwana alosema sababu eti Mtume alifunga. Jamani, mbona hawa tushangaza? Mtume amesema msifunge siku ya Idi mbili, kwa sababu hiyo ni siku ya kula na nini na kunywa. Ina maana kwamba saumu inapinga nini? Sherehe. Kwa hivyo ikiwa Mtume alifunga, kiasi hii haingiliani, kwa sababu Mtume amekataza kufunga siku ya sherehe ya Idi. Sasa tuleteni, hii ni kiasi fasidi, ndugu zangu wenye elimu kama mnavyojidai. Taib.
Wao huanza hao wanaanza.
In udtum udna, in udtum udna. Kisha alafu naam.
Halafu hapa anaendelea Sheikh Hassan vile vile anatuambia mambo ya maulidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi Mtume alifunga, kufunga ni kinyume ya furaha. La, kwa Mtume kufunga si kinyume ya furaha. Na kisha jambo lolote ambalo linafanywa jamaa kwa sababu kushukuriwa, hufanywa kwa furaha ama kwa kukasirika na huzuni. Mtume alifunga kwa sababu fihi yaumu ulitu, siku ya Jumatatu ni siku ambayo nimezaliwa. Sasa siku amezaliwa anafurahika kwa sababu amezaliwa, shukuru Mungu. Mtu jamani, wewe ukimfanya mtu kitu kisha ukimshukuru unamfurahia ama huko sikitika? Nasikitika sana, umenitendea wema. Ndivyo inavyokuwa hivyo. Naam. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo kwamba bado hayakuwa ni dalili.
Turudi katika khulasa kwamba maulidi ni bid'a, hayakufanywa na Mtume wala masahaba wala karni bora, wala hakuna dalili iliyotolewa kwenye aya zilizotajwa, kwa sababu aya zote tumeluliza zisemwe tafsiri yake kulingamana na wanazuoni wa tafsiri, na hilo halikufanywa. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yamepotoshwa na mmeona wazi. Maulidi yameanzwa na firqa ya Fatimia, daula ya Fatimia ndio walioanza, na wamesema hawataki kujua hata kama ilianzwa na nani, watu ambao ni maadui wa masahaba wa Bwana Mtume, bali ni maadui wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawe wao ndio wameanzisha uzushi huu, na sisi tuukubali tu, bora kwamba iwe ni jambo limeanzishwa na yoyote alolianzisha.
Spika, jamanini, naomba engeze sauti kwa sababu nikizungumza napenda mimi mwenyewe nijisikie. Mzungumzaji wetu wa mwanzo kawaambia bado hamujatutolea aya, bado hamjatutolea hadithi. Haya mwazungumza nyinyi wenyewe. Hata mimi nakataa. Mategemeo yetu Qur'ani, mategemeo yetu hadithi ya Mtume, maneno yetu, mategemeo yetu ni ijmai, ulamai wamesema kitu gani?
Naam, katika wanavyoni walopinga maulidi si ajabu sisi, lakini sikia kama hujui. Al-Fakahani, Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Shatibi, As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Al-Hajj, Al-Azim Abadi, Al-Sheikh Ali Mahfudhi, Al-Shuqair, Ibn Tabakh. Hawa na wengine wengi katika walopinga maulidi. Kwa hivyo usiajabishwe ikiwa hujajua haya.
Jamaa, si tuko wapi? Sisi tumekuja hapa, hawa mashehe watueleze bana, Mtume kakataza maulid, Mwenyezi Mungu kakataza maulid. Ikiwa hawana watuambie hatuna, sio wachukue yale yale maneno yetu wakaketi wafikirie warudishe tena hapa, watupe. Very simple, hakuna. Kuna maneno.
Hapa kwanza alitangulia mwenye kutafsiri man sanna fil islami sunna kwa kutafsiri man sanna man ibtadaa, mwenye kuzusha. Na bida ni jambo lisilokuwa na asili, na man sanna fil islam ni jambo ambalo limepatikana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi, mtu kabla hajathibitisha hadithi niangalie sababu urudi alhadith.
Man sanna fil islami sunnatan hasana, sababu yake ni nini? Tayib.
Yatakaeleweke kwamba tumeambiwa man sanna ni kufuata yale aliyoweka Mtume. Sasa mimi nasema hivi, Mtume asema alaikum bisunnati, suna ya ngapi hiyo? Ya kwanza ya Mtume. Alafu atfi yake imeatifia wa sunnati alkhulafai arrashidina. Sunna ngapi zimekuwa hizi? Je, ikiwa ni kufuata itakuwa hawa khulafai wamepata suna yao na wamefuata yale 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 Mtume. Kwa hivyo Mtume ana yake na khulafai wameweka yao, kwa hivyo hawa wametoa ni yao. Suna ni mbili, yake Mtume na khulafai arrashiduna.
Kwa maana sunna si maana ya kuzusha. As-sunna katika lugha ya Kiarabu bi maana tariqa, na maana nyingine bi maana almithal. Angalia kwenye lisano la Arab, hakuna sunna bi maana ibtada kabisa. Na angalieni ile mansanna sunnatan hasana, yule kitendo hiki Mtume alikibariki vipi? Ni Mtume alipowatangazia maswahaba kulingana na wale watu walokuja na hali zao dhaifu, njaa, hata nguo zao. Kwa hivyo Mtume alipoeleza yule sahaba wa kwanza alotoa sadaka, ndio Mtume akasema mansanna, kwa maana ya tarika.
La kusikitisha na la kushangaza kwa hawa ndugu zetu, wamekuja hapa kupinga maulidi hayafai, na hapa hawakuyasema wale wanaoyazungumza siku zote. Hapa wamesema tu kwamba maulidi yalikuwa hayakuwekwa kwa Mtume, yameanza kipindi fulani, lakini wao husema maulidi ni shirki, maulidi ni kufri, maulidi ni bid'a. Na ukisoma maulidi, mambo mengi mabaya kuhusu maulidi wanayozungumza, na hapa hawakuyazungumza. Sijui walikuwa waogopa nini. Kwa nini msizungumze wakati hapa mahala pa kutatua haki?
Kisha akataka kutunenea na sisi wenyewe tuwaweza kunena. Kwa nini hatukunena kwamba kwa maulidi ni shirki? Tuko barabarani, subirini, kwa sababu bado tuko katika kujadiliana, hatutaki utusemee.
Sisi tulioko upande huu, huwezi kusikia kwetu sisi temko la shirki, huwezi kusikia kwetu sisi temko la kufri, huwezi kusikia kwetu sisi temko la bid'a. Shirki na kufri huwezi kusikia kwetu sisi, sababu Mtume anasema unapomwita mwenzako mushrik utakuwa wewe uliomwita, au yeye akiwa kafiri. Ikiwa hakuna sababu yeye kuwa kafiri, wewe uliomwita kafiri ndio utakuwa kafiri. Kwa hivyo wanazuoni wetu wamekataza kumwita mtu mushrik au kafiri. Mtu anayeswali swala tano unamwita mushrik, kisha yule aliyeko nje utamwita namna gani? Kwa hivyo hauwezi kusikia hapa mushrik wala kafir.
Tukiendelea kwamba maulidi si katika dini, asema mwingine katika wanavyoni
Karne ya 8.
kwamba haya maulidi kutambulika zaidi ni katika karni ya 8. Min jumlati ma ahdathuhu min albida ma i'tiqadihim anna dhalika min akbar alibadat wa izharu ash-sha'air ma yaf'alunahu fi shahri rabi' al-awwal min al-mawlid wa qad ihtawa ala bid'in wa muharramat jumla. Sasa hawa ni wanavyoni wote wanasema kwamba hii ni katika uzushi.
Maulidu laysa min ad-dini, maulid si katika dini. Dini, wakati tukizungumza dini tufahamu kwamba lile jambo ambalo kwamba tutakapolifanya huwa lina thawabu ndani yake, au jambo lile tukulifanya huwa linao madhambi ndani yake. Wakati tukisema jambo kama hili haliko katika dini, ina maana ushalitoa katika ahkamu al-Islamu al-khams, hukumu za Kiislamu tano zile, wajib, fardhi, ushaitoa kabisa kule, si katika dini. Twende kwa alimamu al-Bukhari na alimamu Baihaqi, alimamu al-Baihaqi na Ibn Kathir. Hawa wasema Thuwaibatul Aslamia. Nani? Thuwaibatul Aslamia huyu ilikuwa ni kijakazi cha Aba Lahab. Alipozawa Mtume alayhi salatu wasalam, alikwenda akampelekea habari, bishara njema kama aliyoitoa Nabii Allah Isa katika Qurani, na yeye akaenda kumbashiria Aba Lahab akimwambia kwamba kumezaliwa kijana wa kiume nyumbani. Aba Lahab kwa furaha, kuafurahika kwamba kumezawa kijana wa kiume nyumbani, furaha yake kusherehekea ile mazazi ya Mtume, akamwacha Thuwaibatul Aslamia akamwambia, wewe sasa uko huru, si mtu wangu tena. Bukhari, Alimamu al-Bukhari, Alimamu al-Baihaqi, Ibn Kathiri wasema jazaa ya Aba Lahab Maa raghmi annahu kafirun, pamoja na kuwa Abu Lahab ni kafir, ni ule ambao kwamba imeteremka sura mzima tabbat yada abi lahabin wa tabba. Alipofariki huyu alionekana akiulizwa uko katika hali gani, asema mimi fa finnar, niko motoni, lakini mimi kila siku ya Jumatatu nakhafifishiwa adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile furaha yangu nilipomsherehekea nani? Mtume alayhi salatu wasallam alipozawa, nilipomwatahuri Thawbatul. Kwa hivyo kusema almaulidu laysa min ad-dini, naona kama ni jambo kidogo, sijui kama imewachenga au.
Hadithi hii aliyoitaja kwamba Thuwaiba alitolewa mtumwa huru, kwenye kitabu ukienda kwenye kitabu Al-Insaf fima qila fi al-Maulid min al-Ghulu wal-Ijhaf cha Abu Bakar al-Jazair, asema ya kwamba hadithi hii ilikuwa ni ndoto. Huyu aliota akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona nani Abu Lahab kwenye ndoto, akaeleza kwamba yeye akafushiwa adhabu. Hadithi hii walioitaja wakisoma kwenye Fathul Bari, ikiwa wako nao juzu ya 9, waangalie kwenye mlango wa ummahatukum allati ardha'nakum, watakuta kwamba hadithi hii haina mpango wote na imepingwa, lakini vifungu hivyo wameruka kuruka mbali kabisa, sijui kwa sababu gani.
Na kisha nakumbusha hadithi ile ambayo kwamba wanasema kwamba hadithi ile ni mursal, ni mursal. Wao namna watapokuwa wapokea hadithi hawamshindi Imam Bukhari. Wangetusomea Imamu Bukhari mwenyewe amesema ni mursal. Imamu Bukhari mwenyewe asema kitabu changu hiki sikuweka ila hadithi sahihi. Wao wamehifadhi hadithi ngapi ya kumkosoa Imam Bukhari? Ila Alghuluu fi dini ni kitabu alichoandika wao. Mtu akiandika chake tatatia atakacho. Alghuluu fi dini yote ni mambo ambayo kwamba wayataka wao, shafahamu yote walioandika wao.
Katika kaida za kiusuli aweza zikaja sifa za mtu kupata thawabu katika kutenda na ikawa inaleta faida ya kuamrishwa, na iweza kukabihishwa jambo, kusifiwa jambo kwa uovu uovu, ikawa maana yake yufidu nahi bila kuonekana amri na bila kuonekana nahi. Enda katika alwajizu fi usuli lfiqh. Barakallahu fikum.
Na ukumbuke kullu bid'atin dalala, bid'a zote.
Kwanza neno bid'a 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 hili lataka lieleweke katika sheria. Bid'a ni sampuli nyingi, kuna bid'atun dalal na kuna bid'atun hasana. Kwa hivyo hii iko na aloonesha kwamba bid'a iko ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wakati alipoikubali tarawehe yenyewe kwamba ni bid'a.